Msikilizaji wa Salum Media TV kwa ajili ya kupata matukio mbalimbali ambayo yanatokea na yanajili. Hii leo tunakuletea taarifa ambayo imegonga vichwa vya watu na pia imekuwa ni faida kwa watu dunia kote. Hii leo ikiwa ni siku ya kusherehekea uhuru tangu Tanzania ipate uhuru tarehe 9 Disemba mwaka 1961, ambapo Watanzania wanakuwa na miaka 56 kwa ajili ya kujipatia uhuru. Leo wakiwa makao makuu jijini Dodoma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo amemwachia huru mwanamuziki maarufu nchini Ngusa Viking maarufu kama Babu Seya aliyehukumiwa kifungo cha maisha jela. Msamaha huo unatajwa kuwa ni historia na hasa kuwasamea wafungwa wa maisha na wale wa kunyongwa, ambapo kwa leo wa kunyongwa waliachiwa huru ni 61 na wengine walioachiwa huru kutokana na makosa mbalimbali ni 1821, huku wengine 8157 wamepunguziwa adhabu zao. Ngusa Viking maarufu kuwa kama Babu Seya na watoto wake watatu walihukumiwa kifungo cha maisha jela kwa makosa ya kubaka na kulawiti watoto. Mwaka 2010 rufaa yao ilisikilizwa katika mahakama ya rufaa na kuachia huru Ngusa Mashina na Francis Ngusa baada ya kuwaona hawana hatia katika makosa yao yaliyoshtakiwa. Baada ya rufaa hiyo, Babu Seya na mwanaye Papii Kocha walipatikana na hatia, hivyo kuendelea kutumikia adhabu ya kifungo cha maisha jela. Tarehe 30 Oktoba mwaka huu, mahakama ya rufaa iliyoketi chini ya jopo la majaji watatu likiongozwa na Nathan Kimolo akisaidiana na Mabruki Mabruki na Salum Makati wakisikiliza hoja za pande zote kuhusu ombi la kufanyika mapito ya uamuzi wa awali wa mahakama hiyo. Alhamisi mahakama ya rufaa baada ya kufanya mapito ikiwa imeketi chini ya majaji watatu imeendelea kuwaona warufani hao wawili kuwa na hatia na hivyo kuendelea kutumikia adhabu yao. Upande wa utetezi ukiongozwa na wakili wao Mbele Maron. Alhamisi mahakama ya rufaa baada ya kufanya mapito ikiwa imeketi chini ya majaji watatu imeendelea kuona warufani hao wawili kuwa na hatia na hivyo kuendelea kutumikia adhabu yao. Upande wa utetezi ukiongozwa na wakili wao Mabel Marondo uliomba kupitiwa upya kwa uamuzi huo ukidai kuwepo kasoro katika ushahidi uliotakiwa hatiani, ikiwemo kukosekana kwa washahidi muhimu katika kesi hiyo. Majaji walisema kuwa kuna udhibitisho kuwa warufani hao wawili waliwabaka watoto wa shule ya msingi mwaka 2003. Kesi hiyo imeshtua mashabiki wa mwanamuziki Viking nchini almaarufu kama Babu Seya Tanzania na kanda nzima ya Afrika Mashariki. Mwanamuziki huyo mwenye kuimba nyimbo ya rumba ambaye ni mzaliwa wa DRC Congo ameishi Tanzania kwa miaka mingi na kuwa na mashabiki wengi. Mwandishi wa BBC Ben Mwangonda kutoka mjini Dar es Salaam anasema kwa Ngusa Viking na watoto wake Joseph Ngusa maarufu kama Papii Kocha ambaye pia ni mwanamuziki walifika mahakamani hapo kusikiliza hatima yao. Walionekana kuwa watulivu wakati wa majaji walipotupilia mbali ombi lao katika hukumu yao ya kubadilishwa. Walihukumiwa kwa kuwabaka wasichana 10 wa shule ya msingi waliokuwa kati ya umri wa miaka 6 na 8, wote waliokuwa katika shule ya msingi ya Mashujaa wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam. Wakili wa mwimbaji huyo alisema kuwa mwanamuziki huyo hana matumaini tena ya kupewa rufaa, kwani hii ndiyo ombi lake la mwisho.